أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tawfik ya kuendelea na mfululizo huu wa masail za mwezi mtukufu wa Ramadhan al-Mubarak. Katika mfululizo huu, kwanza tumesikia hotuba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumzia fadhail za mwezi mtukufu wa Ramadhani, rehma, baraka na neema zilizomo na muongozo aliotupatia. Ikafuatia utangulizi katika masuala ya fiqh ya marja'i taqlid Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Sistani. Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie umri mrefu pamoja na siha njema, amina. Na baadaye tukazungumzia vile tutakavyoweza kuthibitisha kuwa tarehe moja ya mwezi, sio kwamba kila mtu anayesema tukakubali. Katika mwezi huu wa Ramadhani tumeona kwamba maulama, mufti wa Waislamu katika nchi zote hizi za Afrika Mashariki wakatangaza rasmi kuwa mwezi wa Ramadhani siku ya kwanza itakuwa ni Jumamosi tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2012. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, kuna kikundi cha watu wao wakatangaza kuwa Ijumaa tarehe 20 mwezi wa Julai ndio tarehe moja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika madhehebu yote manne, Shafi, Maliki, Hanbali na Hanafi na Shia Ithna Asharia, madhehebu makubwa matano ya Kiislamu, wote waliafikiana, yani wote wamekuwa wako pamoja kuwa tarehe moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni siku ya Jumamosi, kwa sababu hakuna mahali ambapo mwezi ulionekana. Lakini hawa watu wana madhehebu yao tofauti, wanajiita Waislamu. Sasa mimi sijui katika madhehebu matano haya makubwa ya Kiislamu wao ni dhehebu gani, kiasi kwamba wakatangulia siku moja kuliko sisi Waislamu wengine wote. Kwa hiyo katika zile tulivyosema vitu vinne vinavyokupa wewe uthibitisho wa tarehe moja ya mwezi au kuandama kwa mwezi, hili jambo limekuwa nje yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, umoja wa Waislamu ni muhimu, na wale wote wanaotaka kubomoa Uislamu lazima sisi tujiepushe nao, tuwajue ni nani hao, ni madhehebu gani. Watakwambia mimi ni Shafi, watakwambia mimi ni Hanbali, watakwambia mimi ni Maliki. Mwambie sasa, wewe kama ni Maliki au Shafi au Hanbali au Hanafi, mbona Afrika Mashariki nzima maulama mufti wote wamesema mwezi wa Ramadhani unaanza Jumamosi? Sasa wewe kama unajiita katika madhehebu haya manne, au wewe unajiita Mshia, Na Shia pia wametangaza kuwa ni Jumamosi. Sasa wewe ni dhehebu gani hata wewe umetangulia kufunga? Na sisi tumesema katika masuala yetu huwezi kufunga tarehe 30 ya mwezi wa Shaaban kwa nia ya mwezi wa Ramadhani, ni haramu. Sasa hawa wamefunga kabisa kabisa kwa nia kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahu ya'lam. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyo njema na iliyo sahihi. Kwa hiyo mtu akijiita Hanafi, Maliki, Hanbali, muulize wewe ulifungaje Ijumaa? Khair, ndugu zanguni, leo sasa, kuanzia sasa tutakuwa tunazungumzia mada moja moja, na mada ya leo ni kunuia. Mwezi wa Ramadhani sio kuacha kufunga, kula na kunywa, hapana. Ina sheria zake za kunuia, na ukicheza na mchezo, ukichezea swala hili la kunuia utapoteza saumu zako. Tutaangalia vile swala hili lilivyo nyeti. Ndugu zanguni, saumu ni nini? Saumu inamaanisha kuwa mtu kwa lazima, kwa kutii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia wakati wa adhan ya sala ya alfajiri hadi ya maghrib, ajiepushe na vitu 9 ambavyo tutavizungumzia hapo mbeleni, moja baada ya kingine. Kwa mnaona ndugu zanguni, kitu kikubwa hapa ni muda mchache kabla sala ya alfajiri, muda mchache kabla ya sala ya alfajiri hadi baada ya kupita wakati wa sala ya maghrib. Ndugu zanguni, tusifuate hizi saa ambazo tunafuata za kizungu. Hapa nikisema mchana, nikisema alfajiri, nikisema magharibi, hapa tunafuata saa za Kiislamu. Na saa za Kiislamu, nikikwambia mfano sala ya maghrib wakati wake ni upi, utajuaje? Jua likishazama utakuwa na baina ya dakika 12 mpaka 14, ndo hapo wakati wa sala ya maghrib inaingia. Na masuala yote haya ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia. Kwa hiyo maghrib, wakati wa maghrib ni jua linapozama, na baada ya hapo baina ya dakika 12 na 14. Kwa hiyo afadhali usubiri dakika 14 ndio hapo uanze maghrib, sala ya maghrib. Na mara nyingi sana tusitegemee adhan. Ukisikia adhan tu wewe unaanza kufuturu. Ndugu zanguni, wale wanaotoa adhan hujui saa zao kama zina sawa au ziko mbele, haujui. Kuna hatari sana ya kupoteza saumu yako. Wakiadhini kabla dakika 4 kabla ya muda wa maghrib, saumu yako itapotea. Kwa hiyo sisi tumeshauriwa kuwa tufuturu baada ya kusali sala ya maghrib. Ukishasikia adhana sawa, unatawadha, unasali sala ya maghrib. Ukishamaliza sala ya maghrib unafuturu. Hapo utakuwa uko salama kabisa, saumu yako haipo hatarini. Ama sivyo, wewe ukishikia adhana tu ukafuturu, unaweza kupoteza saumu yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwe makini, tujue adhan inatakiwa iwe saa ngapi.
Kama kwa tarehe leo adhan na katika siku chache zijazo sala ya maghrib inatakiwa ije ni saa 1:15. Sasa wakiadhini saa 1:10, wewe ukifuturu utakuwa umefuturu dakika 5 kabla ya wakati na saumu yako umepoteza. Vitu hivi unatakiwa ujue, unatakiwa wewe mwenyewe ujielimishe, ufanye utafiti wako, ujue sala nyakati zake. Na wakati wa alfajiri ni saa 11 na dakika ngapi, unatakiwa hapo ujue. Kabla yake niache kula, kunywa na vitu vyote ambavyo vinavunja saumu. Kwa hiyo ndugu zanguni, saumu ndio hiyo. Sasa katika kunuia, masala namba 1559 ni kwamba si lazima kwa mtu kupitisha nia kwa ajili ya kufunga saumu kupitia akili yake au kwa kutamka maneno kwa yeye atafunga siku hii inayofuatia. Kwa hakika inatosheleza kwake yeye kuamua kuwa katika utiifu wa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye hatatenda tendo lolote linalobatilisha saumu kuanzia adhan ya alfajiri hadi maghrib, ili kuhakikisha kuwa mtu amekuwa akifunga saumu katika muda wote huo, itambidi ajiepushe na mambo hayo muda mchache kabla ya adhan ya sala ya alfajiri. Unaanzia hapo na aendelee kujiepusha nayo kwa kitambo kidogo baada ya kuzama kwa jua na matendo yale yote yanayobatilisha saumu. Ndugu zangu, nimeelezea kuzama jua maanake nini? Muda mchache baada ya kuzama jua. Fatwa inasema wazi kabisa, muda mchache baada ya kuzama jua. Ndio nimesema maghrib inaingia takriban dakika 12 na 14. Kwa hiyo baada ya kuzama jua itabidi uvumilie dakika 14 ndio sala ya maghrib wakati wake utakuwa umeingia. Sasa ndugu zanguni, kwa kifupi masala hii inatuelezea nini? Inamaanisha kuwa si lazima kutamka maneno yote, mimi kesho ninafunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kurbatan ila Allah au wajib kurbatan ila Allah. Maneno hayo yote namna ya kutamka haihitaji. Wewe umeshanuia moyoni mwako tayari, inatosha. Na wakati wake kabla ya sala ya alfajiri, kabla ya adhani ya sala ya alfajiri, unatakiwa uwe umeshanuia, umeshaacha vitu vyote ambavyo tutavizungumzia baadaye vinavyovunja saumu mpaka wakati wa maghrib unaingia. Na afadhali itakuwa lau utafuturu baada ya kusali maghrib. Watu wengine wanasema ukiacha kufuturu wakati huo saumu yako hivi na vile, haina umuhimu wote katika sheria ya Islam. Sheria ya Islam imeweka muda wake, ikifika automatiki saumu yako itakuwa imevunjika. Hakuna saumu mtu anayefunga usiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka muda maalum kuanzia wakati wa alfajiri mpaka maghrib. Basi ikishafika wakati huo ni automatiki, saumu yako imekwisha. Huwezi kusema mimi usiku saa 6 na futuru, saumu yako itakuwa imeshakatika pale ikishaingia maghrib. Kwa hiyo ndugu zanguni, wewe unachotakiwa ni kunuia tu moyoni. Masala 1560, mtu anaweza kunuia kila siku usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa yeye atafunga saumu siku inayofuatia, na ni vyema kwake yeye kufanya nia, kunuia katika usiku wa kwanza kuwa yeye atafunga mwezi saumu zote za mwezi huo. Yaani hapa kuna maanisha nini? Wewe unaweza kila siku usiku kabla ya sala ya alfajiri, adhani ya alfajiri, ukanuia mimi nitafunga, ninafunga saumu. Unaweza kunuia kila siku, lakini jambo lililo rahisi kabisa, unaweza kunuia siku ya kwanza, au unaweza kunuia hata leo. Kwa mimi ninanuia, yani mimi nitafunga saumu zote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Inatosha kabisa ndugu zanguni, kwa sababu kunuia kila siku kuna hatari zake. Unaweza kusema mimi nitanuia alfajiri nikiamka kula daku saa 10, na bahati mbaya ukapitiliwa na usingizi, hukunuia. Unaona, tutaona inatokeaje. Kwa hiyo afadhali ni kunuia sasa kuwa wewe utafunga saumu zote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi utakuwa huna haja kunuia kila siku, na ile shaka na wasiwasi yote itatoka, lakini katika utiifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tubainishe hivyo. Masala 1561, wakati wa mwisho wa kufanya nia, yani kunuia kwa ajili ya kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mtu mwenye fahamu ni muda mchache tu kabla ya sala ya alfajiri. Hii inamaanisha kwamba yeye anatakiwa awe tayari ameshanuia kufunga saumu wakati huo, hata kama atazembea kwa nia yake kutokana na usingizi na kadhalika. Mnaona? Yaani masala hii inasema nini? Kwa kifupi ni kwamba unatakiwa umeshanuia kabla ya sala ya alfajiri, ndugu zanguni, kabla ya sala ya alfajiri. Yaani hiyo ndio mwisho wako, limit yako. Baada ya hapo sura inabadilika. Ni mfano wewe unaambiwa asubuhi saa 2 italia kengele ya kuingia darasani. Wewe unatakiwa uwe umefika kabla ya saa 2 kengele haijalia. Sasa wewe kama utafika darasani baada ya saa 2, baada ya kengele kulia, hapo watasema wewe umechelewa. Pale itakuwa ni sawa, umewahi, umekuja katika muda. Lakini kishalia kengele ukaingia darasani, hapo watasema wewe umechelewa. Na ndivyo vivyo hivyo, kila kitu hapa ni kabla, muda mchache kabla ya adhan ya sala ya alfajiri. Chochote kile kitakachokuwa baada ya adhan ya sala ya alfajiri tutazungumzia marekebisho yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni vyema kabisa kabisa kunuia saumu zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia usiku wa kwanza hadi kutakuwa na hivyo hakutakuwa na hatari ya kupitiwa na usingizi au swala lolote lingine kama hilo. Sharia 1562. Ama kuhusiana na saumu zilizo sunna, mtu anaweza kufanya nia, anaweza kunuia nia yake wakati wowote katika siku hiyo, hata muda mchache kabla ya maghrib, ili mradi yeye atakuwa hakutenda tendo lolote ambalo linabatilisha saumu. Ndugu zanguni, ninaomba kurudia hapa na kusisitiza maghrib. Maghrib ni baada ya jua kuzama dakika 15, 12 mpaka 14. Jua likishazama, wakikwambia jua linazama saa 12:30, basi wewe utasubiri dakika kama 14, ndio hapo utajua ni maghrib imeshaingia. Kwa hiyo katika saumu sunna, saumu zilizo sunna, unaweza kunuia muda wowote katika siku nzima, hata mpaka maghrib kabla yake unaweza kunuia, lakini sharti haujala, haujanywa, haujatenda tendo lolote linalovunja saumu. Vitu vinavyovunja saumu tutavizungumzia baada ya suala hili la kunuia. Kwa hiyo ndugu zanguni, saumu ya sunna na saumu zilizo faradhi zina tofauti yake. Masala 1563. Iwapo mtu atalala kabla ya adhan ya sala ya alfajiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan au siku yoyote ambayo aliipangia kwa ajili ya saumu iliyo wajibu bila ya kunuia, na akiamka kabla ya wakati wa adhuhuri, kwa ajili ya kufanya nia kunuia, basi saumu yake itakuwa sahihi. Lakini iwapo yeye ataamka baada ya adhuhuri kama suala la ihtiyat, itambidi yeye aendelee na kujiepusha na mambo yote yanayobatilisha saumu kwa niyat ya qurbat. Ndugu zanguni, yani iwapo utakuwa umepitiliwa na usingizi na hukuweza kunuia kwa ajili ya saumu iliyo faradhi wajib, au ukija kuamka kabla ya adhuhuri, kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, adhuhuri hii sisemi adhuhuri hii ya saa tunazotumia, adhuhuri ya Kiislamu ni ile wakati wa alfajiri na wa magharibi, katikati yake ndio hapo wakati wa adhuhuri ya Kiislamu. Na namna ya kupima hiyo, kuna taratibu nyingi za kuangalia kivuli na kadhalika, lakini kwa kifupi, ukishaangalia alfajiri imekuwa saa ngapi, sala alfajiri, na magharibi imekuwa saa ngapi, unaangalia ile katikati yake ndiyo adhuhuri. Ukiangalia saa yako hii tunayoivaa labda itakwambia ni saa 7, lakini ile adhuhuri utakayopima itakwambia ni saa 6:15, saa 6:30. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuangalie vitu viwili tofauti. Tuna kalenda, tuna tarehe za Kiislamu, tuna kalenda tarehe hii ya Kizungu, na vivyo hivyo tuna saa mbili hizi. Saa hizi ni za Greenwich Mean Time na tuna sisi saa zetu za Kiislamu. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie saa za Kiislamu, uwe makini nayo. Kwa hiyo kama ukiamka wakati wa adhuhuri hiyo ya Kiislamu kabla yake, kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, na ukanuia hapo, basi saumu yako itakuwa sahihi. Na kama itakuwa baada ya adhuhuri, mfano umeamka saa 8, saa 7:30, wakati ule adhuhuri ya Kiislamu imeshapita, basi kwa ihtiyat, ihtiyat maana yake nini? Tahadhari, kiwango cha hukumu ya sharia, ihtiyat wujubi au luzumi, tahadhari iliyo wajib ambayo lazima ifuate. Yani ni tahadhari kubwa sana hapo unatakiwa uchukue. Itabidi wewe uendelee na kujiepusha na mambo yote yanayobatilisha saumu kwa kunuia nia ya qurba.
Usile, usinywe, wala usifanye tendo lolote linalovunja saumu. Ndugu zanguni, Sharia 1564, iwapo mtu atapanga kufunga saumu mbali na ile saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi itambidi aibainishe saumu. Kwa mfano, itambidi abainishe iwapo hiyo ni saumu ya kadhaa au ni saumu ya kutimiza kafara. Ama kwa upande pili, si muhimu kwa mtu kubainisha hivyo katika niyati yake iwapo atakuwa akifunga saumu za mwezi wa Ramadhani. Iwapo mtu atakuwa hajui au amesahau kuwa huo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na akafanya nia ya kufunga saumu mbali na hizo za mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hivyo itambidi, basi hivyo itachukuliwa kuwa ni saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani ndugu zangu, kwa kifupi ni kwamba inatubidi kubainisha ni saumu ipi tunayoifunga. Umefunga saumu, saumu gani? Hujui. Unatakiwa ubainishe. Kuna saumu nyingi sana. Kuna saumu ya kulipa kadhaa, kuna saumu ya kafara. Kwa hiyo ubainishe ni saumu gani wewe unayoifunga. Na kama utanuia saumu nyingine yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, haikubaliki hivyo. Saumu za mwezi wa Ramadhani ni hizo hizo za mwezi wa Ramadhani. Saumu zingine haziwezi kunuiwa. Kwa hiyo itachukuliwa ni kama ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, sio saumu nyingine. Ndugu zanguni, tutaendelea na masala zinazofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.